Kwanza nataka nishukuru Mungu asubuhi ya leo, na pia nataka niweze kuwasalimia wote ambao mnafuatilia video hii. Ni video fupi ambaye nataka niweze kuelezea kazi yetu maalum, ambaye kazi yetu maalum kwanza ni kuhubiri dini ya kweli ya Mungu, na dini hiyo tunaamini ya kwamba dini hiyo ni moja kwa mujibu wa Biblia, kitabu kinaitwa Waefeso 4:5, na haswa tunaweza kuwahubiria madugu zetu Waislamu, maana kwanza dini ya Kiislamu imeenea sana katika bara la Kiafrika, ambayo imekuwa ni changamoto sana ya Wakristo, na tunahitaji tuweze kuwahubiria Waislamu ili Waislamu waweze kujua ukweli na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Zaidi ya mno, tunawahubiria haswa vijana ambao wangeingia Uislamu wasije wakauingia, na wale ambao ni Waislamu waweze kuacha Uislamu na kurudi kwa Yesu, maana Yesu ndiye dini ya kweli na uzima, ama njia ya kweli na uzima. Na ninataka niweze kuangazia swala hili ambayo linasema the challenge of Islam in Africa. Ukiangalia utapata ya kwamba katika challenge ambayo tuko nayo katika bara la Afrika, ningetaka tuweze kuangalia mapu fulani hapa, ambaye mapu yenyewe nataka niweze kuiweka hapa. Hii ni mapu ya bara la Afrika, ambaye mahali unaona kuna rangi ya kijani ni mahali ambapo kunaitwa Islamic Territory, ambaye hii Islamic Territory inahitaji watu waweze kuingia kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa kweli ambao nimeshatangulia kusema ndiyo dini moja ya kweli na ya uzima, ambaye watu wanahitajika waweze kuhubiriwa. Wale wagaingia Uislamu wasiingie Uislamu, na wale waliingia kwa kutokujua waweze kutoka Uislamu na kurudi katika dini ya kweli ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tuungane pamoja tuweze kufanya kazi hii nzuri ambaye Bwana ametuitia. Asante na Mungu awabariki. Kuna mtu